Lakini hata kama unapita na 10,000 yako na mvao wa kanga, ni rushwa. Kwa nini usiitoe huko nyuma ukasavu watu wako, unakwenda kuitoa kipindi kile? Ni rushwa. Watu kuitwa wakakusanywa huko pamoja, wakalishwa, wakafanywaje, wakapewa gari zuri, wakapelekwa sehemu ya uchaguzi, ni rushwa. Kuna chama kimoja, ndugu yangu mmoja ananiambia walikuja wajumbe, hali yangu ilikuwa mbaya, wajumbe wanakuja, nikaenda nikawapokea mkutano huko Dar es Salaam, piga zake safari mpaka Chalinze, mabasi ya wajumbe wanakuja stop, kaingia akawapiga mshiko wake, akapiga chakula, akawaambia haya nifuateni, gari lake mbele, mabasi nyuma, mpaka mahoteli makubwa akawalaza. Siku ya pili ya kura zimemiminika. Rushwa pia, si ndio? Nadhani ni tabia ambayo tunatakiwa kuibadilisha, kuibadilisha kabisa. Kwa hiyo swala la rushwa hii ni kazi yetu wote. Kawaida inapolaumiwa rushwa ni serikali, lakini hapana, rushwa haitokei ndani ya serikali. Tunapounda sheria sisi hakuna anayepewa rushwa kuambia sheria iwe na mwelekeo huu. Kama ikibidi mtu atapewa tu amri, sheria iwe na mwelekeo huu, lakini sio rushwa. Tunapotoa huduma za afya hatutoi rushwa kwamba nenda huku huku usiende, wale wamenipa kitu wapelekee hawa usiwape. Hakuna rushwa, iko kote kote kote. Tuna improve ripoti za kidunia, ripoti za mashirika ya kidunia yanaiweka Tanzania kwenye hali nzuri, lakini bado ndogo ndogo hizi za ndani ya vyama vyetu zipo, ndogo ndogo kwenye maeneo maeneo zipo. Kwa hiyo lazima tuliavalie njuga swala la rushwa. Tuanze sisi wenyewe, wapiga kelele wa rushwa wanasiasa, tujirekebishe sisi. Sisi wanasiasa tujitazame kabla hatujalaumu wengine kwa rushwa. Sisi wenyewe tuko salama, tuko vile tunavyotakiwa kuwa? Kwenye swala la rushwa ni kubwa na itabidi tulifanyie kazi kwa pamoja. Na kwa sababu ya rushwa ndio maadili yanapungua. Maadili yanapungua, watu wanakosa maadili kwa sababu ya rushwa, kwa sababu za aina yote. Ukiwa na mtu anayejijua, mwanamke, mimi nimekaa hapa, lakini kabla kukaa hapa au ndio hiyo kuwekwa hapa, nilifanya jambo kadhaa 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 na fulani na fulani, ndio nikaweza kukaa hapa. Atakuwa na kiburi, atakuwa mjeuri, atakuwa hamsikilizi mtu, akijua ana nundu ya kuegemea, akijua alifikaje pale. Lakini aliyefika mwenyewe kwa juhudi zake atasimama kwa miguu yake, atafanya kazi yake na hakuna atakayemwimbisha. Kwa hiyo niwaombe sana, hili la rushwa, hebu tujitizameni vizuri sote.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.